Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwanamke mmoja ambaye anaitwa Furaha Mwile Nyerere, mkazi wa kijiji cha Shilanga, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa jirani yake aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Shilanga akiwa anasoma darasa la saba aitwaye Bonaventure Elia Lazaro mwenye umri wa miaka 12 ambaye pia ni mkazi wa Shilanga. Awali, kabla ya tukio hilo la mauaji, ni kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2025 majira ya saa 10 na dakika 45 jioni huko katika kijiji cha Shilanga, kata ya Irembo, tarafa ya Isangati, wilaya ya Mbeya vijijini, mtuhumiwa Furaha Mwile Nyerere alimpiga kwa kipande cha mti kichwani mtoto Bonaventure Elia Lazaro ambaye kwa sasa ni marehemu na kumsababishia jeraha ambalo lilisababisha au lilipelekea akimbizwe katika hospitali teule ya Ifisi iliyoko katika wilaya ya Mbeya vijijini kwa matibabu. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2025 majira ya saa 6:30 mchana akiwa anaendelea kupatiwa matibabu huyu mtoto Bonaventure Elia Lazaro katika hospitali teule ya wilaya ya Mbeya vijijini itwayo Ifisi alifariki dunia. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni kujichukulia sheria mkononi kwa huyu mtuhumiwa baada ya kumtuhumu huyu mtoto kuiba mayai ya kuku pale nyumbani kwake. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa rai kwa jamii kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi ili kuepuka madhara. Aidha, wazazi na walezi tunawakumbusha kuzingatia suala la ulinzi na usalama wa mtoto kwa kuhakikisha haki za mtoto zinaheshimiwa na kulindwa. Tofauti na hapo, ndio haya madhara yanatokea na matokeo yake ni kusababisha vifo visivyokuwa vya lazima kwa watoto wetu.